Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen ameendeleza zoezi la kutambua na kutatua maswala ya usalama katika maeneo tofauti nchini leo hii akizuru kaunti ya Taita Taveta.
More than 7 days.
Waziri akidokeza sheria haimruhusu polisi kumdhulumu mwananchi yeyote na iwapo atapatikana na makosa sheria itachukua mkondo dhidi yake. Akiweka wazi kuwa serikali haitamlinda polisi yeyote atakayepatikana na makosa.
Violation of the law where a police officer commits a crime, kills somebody like you're saying, assaulted somebody to death, that is not the work of a police officer. And like any other person in society who commits a crime, the law must take its course.
Aidha, ametoa jawabu kwa maafisa wa polisi kuhusu baadhi ya maswali walioibua kama vile nyongeza ya mishahara na kupandishwa vyeo katika maeneo hayo ya Pwani, akiwaahidi maafisa wa polisi kuwa masuala yao yatatatuliwa.
The question of transfer of our officers, especially police officers who work in the security challenging or challenged counties, was of great concern. All these issues have helped us to appreciate all the issues being raised have helped us to appreciate the extent and the depth of these problems. And we have agreed National Police Service that no officer should serve in a particular station for more than 3 years. The chiefs, everybody else, their welfare is going to be taken care of, courtesy of the issues they have raised with us.
Na kuhusu swala la unyakuzi wa ardhi na maskwota, masuala ambayo yamekita mzizi katika mkoa wa Pwani, waziri amedokeza kuwa usalama wa ndani utahakikisha kuwa kila Mkenya anapata hati miliki ya ardhi yake na kuwa swala la maskwota litashughulikiwa.
It is the competition for land, the resources within the land itself, and particularly the squatter problem is a cross-cutting problem across the six counties of Coast region. And therefore, as I go back to Nairobi, one of the serious issues we are going to engage in is to sit down with the Ministry of Lands to see how best we can avert future security challenges by ensuring that the squatter issue is properly handled.
Murkomen pia alibaini kuwa kaunti ya Taita Taveta imeandikisha idadi ya juu kabisa katika visa vya dhulma za kijinsia na visa vingine, akidokeza kuwa watu wa karibu ndio wanaohusika kusababisha visa hivi.
One of the county that has the highest rates of gender-based violence. Here, cases of rape, defilement, sodomy is very, very, very serious in this county. And even as the crime research goes on to unearth the reasons why it is extremely prevalent in this county, we also know that there is a lot of work to do with the community because most of the perpetrators are close family members, meaning that there is cultural acceptability in the society.
Mary Kyalo, Undugu TV.